Pengine nini kinakwenda kufanywa na timu yako?
Kinachokwenda kufanyika kesho ni mchezo wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation, ambapo tunafahamu kabisa kwamba michuano hii ni knockout. Na kwa sababu hiyo ya kufahamu umuhimu wa mchezo wa kesho, ndio maana tulivyomaliza mechi dhidi ya Azam hatukulala. Tuliingia uwanjani kwenye uwanja huu wa Boys kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Michuano hii tunajua kabisa kwamba ni knockout, kwamba ukitolewa tafsiri yake ni kwamba unaaga mashindano. Na sisi kama Nyuki wa Tabora tunahitaji kombe la Azam Sports Federation kwa sababu mpaka sasa hakuna mwenye nalo. Tunajua tu kwamba kuna mtu alilichukua, kwa hiyo na yeye ipo kwenye nafasi yake analitetea kombe. Lakini kama Tabora United ni timu ambayo tunajiweza, na ukumbuke hii michuano pia inakupa nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Sasa kwenye ligi mbio za ubingwa Tabora kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba hatupo. Lakini na kwa sababu tunahitaji tiketi ya kwenda kushiriki mataifa, tunajua kabisa kwamba tiketi pekee tuliobakiwa nayo ni hii michuano ya kombe la Azam. Sasa kwa kutambua umuhimu hiyo, vijana wamefanya mazoezi mazuri, wana morali na hari, na hapa nimeona mazoezi yalikuwa mazuri sana. Kwa hiyo tuna uhakika tunakwenda kucheza mechi ya kesho, tunahitaji ushindi. Nyamongo sio timu ambayo watu wanaifahamu, hatujui ina falsafa gani, ina programu gani, lakini unapokwenda kucheza na timu kama hii ni lazima mjiandae, kwa sababu klabu imeweka malengo makubwa ya kuchukua kombe.
Pengine mchezo wa kesho utakwenda kuongeza kitu gani kwenye kikosi kuelekea mchezo wenu wa ligi kuu dhidi ya Singida Fountain Gate?
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi ambayo yamekamilika vizuri saizi jioni hii hapa, na kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna mchezaji yoyote mwenye majeraha, wachezaji wote wako vizuri, wana hari na moral. Na mchezo wetu wa kesho tunakwenda katika vitu viwili. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuendelea katika hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la Azam Sport, lakini pia tunatumia mchezo kama sehemu ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars. Ukumbuke ligi kuu kwa sasa ni ngumu na raundi ya pili inakuwaga ni ngumu tofauti na ile ambayo tumetoka. Kwa hiyo Singida ni timu nzuri na tunajua kabisa kwamba wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni lazima tufanye maandalizi ambayo yatakwenda kutupa sisi alama tatu ya kutusogeza kwenye nafasi ya 13 na kusogea katika nafasi nyingine. Lakini katika mechi ya kesho ni muhimu sana kwetu kwa sababu tunahitaji kombe la Azam Sports Federation. Mbio za ubingwa Tabora United kwa sasa tunaweza tukasema kwamba hatupo katika ile nafasi. Badala yake tunapambana tumalize katika nafasi nzuri za juu. Lakini iwapo kama tulikuwa tunataka tuweze kuchukua ubingwa na kuweza kushiriki michuano ya klabu bingwa, hicho kitu tumeona kabisa kwamba hatuwezi kufanikisha. Lakini michuano ya kombe la Azam Sport, unapokwenda kufanya vizuri na kuchukua kombe, inakupa tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa maana hiyo, michuano ya kesho kwetu ni muhimu kwa sababu tunahitaji kwenda kushiriki mataifa. Kuna timu huwa zinapata nafasi ya kushiriki mataifa lakini huwa zinashindwa kutumia zile nafasi. Sasa kama Tabora United tunahitaji hiyo nafasi ambazo hizi timu nyingine huwa zinafika lakini zinashindwa kutumia. Yaani sawa sawa na mwanafunzi unamnunulia daftari na kalamu, nenda kaandike, anashindwa. Sasa huyo mwanafunzi hatakiwi kuendelea kuwepo katika ile listi ya wanafunzi.